Naomba usome mtumishi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Nasoma katika jina la Bwana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu akusaidie. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu anaishi kwa kuamini. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa kumwamini Mungu, lakini anapokuwa na sita sita, mara moyo wake uko kwingine, uko tofauti na kile ambacho anakiomba. Biblia inasema kwamba haufurahishi moyo wa Mungu, kwamba moyo wa Mungu hauna furaha na mtu huyo. Kwa hiyo usifikiri kwamba unaweza ukapata kitu kwa Bwana kwa sababu una mashaka, kwa sababu huamini kwamba unapokea. Na hiki ndicho kitu kikubwa zaidi pia ambacho kinasababisha watu wengi wasipokee majibu ya maombi yao: kuwa na hofu, kusitasita njiani, kusitasita katika lile ambalo umeliomba. Kuna watu wengine hata kukumbuka kile ambacho walikiweka mbele za Mungu kwamba Mungu akitende, hawakumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwaka ulipoanza, kuna vitu ambavyo uliviweka mbele za Mungu hukumbuki tena, viwe vimejibiwa au havijajibiwa, huvikumbuki tena. Lakini Biblia inasema kwamba mwenye haki wa Mungu anaishi kwa kumwamini Mungu. Mtumishi asubuhi amesema kwamba tunapomwinua Yesu anawavuta, maana yake anavuta na vitu vyote ambavyo unavitaka na kukupatia unapomwinua yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kuondoa vizuizi hivyo? Wangapi wako tayari kuondoa hivyo vizuizi? Haleluya. Kipindi kilichopita tulisema kwamba miezi hii kabla ya mwaka huu kuisha ni miezi ya kupokea kile ambacho umekiomba kwa Bwana. Nikasema kwamba unapoingia kwenye maombi, ingia kwenye toba, na ukimaliza maombi hayo basi fanya ishara ya kupokea. Kuna watu wengi wamekwisha kupokea. Wapo watu wengi kabisa ninashuhudia wamekwisha kupokea, kwa sababu walienda sawasawa na vile walivyoagizwa na neno la Mungu. Walienda sawasawa na vile ambavyo Mungu aliagiza katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi ni vingi sana. Kwa leo hatuwezi kuvimaliza kwa sababu ni vingi mno. Lakini hivi zaidi vinaweza kusababisha wewe usifikie malengo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi watalishika neno la Mungu? Wangapi watalishika neno la Mungu? Nyosha mkono kama utalishika neno la Mungu, na uwe mwaminifu kuanzia sasa. Uwe mwaminifu kuanzia sasa. Wangapi wamekubali kuacha dhambi kuanzia leo, na wewe waaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unaponyosha mkono huu unashuhudiwa na malaika, unashuhudiwa na Mungu mwenyewe, unashuhudiwa na jirani yako kwamba mimi nimeamua. Na usipoamua huwezi kutoka kwenye shida ulionayo. Usipoamua huwezi kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Usipoamua huwezi kupata majibu ya maombi yako. Lakini utakapoamua ndipo utapata mahitaji yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo hujajibiwa, yale ambayo hujajibiwa leo, tazamia kujibiwa leo. Leo tazamia kujibiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tazamia kujibiwa leo na uwe na uhakika wa kujibiwa leo. Nakwambia kabisa kwamba lazima upokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba usimame. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Mikono yako juu ukiwa katika uwepo huo wa Mungu. Shika na sadaka yako. Bwana Yesu, ni saa nyingine ambapo tunaenda kuondoka katika roho ya vizuizi. Tazama watoto wako Bwana mchana wa leo wanaponyenyekea mbele ya madhabahu yako, wanapojiachilia kwa ajili ya kuondoka katika roho ya vizuizi. Tumeona kizuizi cha kwanza ni kwamba mtu lazima akupokee wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na pia tumeona kizuizi cha pili ni dhambi, ndio inaweza kumfanya mtu ashindwe kupokea kutoka kwako. Tukaona kizuizi kingine ni mapepo, kizuizi kingine ni mashaka. Baba, watoto wako wameshika sadaka zao, wanaachilia hoja walizo nazo ndani yao Bwana kwenye hizo sadaka, ili Mungu ukawavushe kuanzia sasa, walioko mikoani, walioko nje ya nchi. Tunaomba Baba, kupitia sadaka walizoshika, ukaachilie neema yako, ukaachilie nguvu zako, ukakutane na kila tatizo la kila mtu kupitia hiyo sadaka. Mungu ukafungue milango iliyofungwa, ukaondoe vizuizi vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka nguvu zako kuhusika na Mungu ukatufunike tena, na Mungu ukatuvushe tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa neema yako, asante kwa ajili ya maombi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Na kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya simu, kwa njia ya redio, kwa njia ya internet, mahali popote pale walipo, uko Canada, uko Marekani, uko Korea Kaskazini na Korea Kusini, uko Japan, uko Ujerumani, uko Singida, uko Kigoma, uko kule Iringa na mahali popote pale ambapo mnatusikiliza, na unatamani pia kutuma sadaka yako ili Mungu akufungue katika vizuizi ambavyo vimekushikilia ili usiweze kufanikisha malengo yako. Unaweza ukatuma kupitia namba za M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. Namba za M-Pesa ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 366 518, 0767 366 3 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518, 0655 366 518. Na namba za Airtel ni 0784 0784 366 518, 0784 366 518. Na sadaka yako itakuwa imeunganishwa kabisa. Wewe ulioko nje ya nchi unaweza ukatuma kupitia Western Union au MoneyGram, na sadaka yako itafika kabisa. Mungu akubariki sana. Basi naomba tuende tukamtolee Mungu kwa ajili ya minara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tutaendelea kukushukuru wewe ambao unaendelea kutoa michango yako, unaendelea kutoa sadaka yako kwa ajili ya minara, na kama nilivyokuambia kwamba ifikapo mwezi wa 12 lazima kuwe tayari Mungu amefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaanza kuona dalili nzuri kabisa ambazo Mungu anaendelea kuzifanya kwa ajili ya mikoa hiyo ambayo Mungu anafanya. Kule Dodoma tayari watu wanaanza kutupata vizuri. Haleluya! Shangilie Mungu wetu kwa makofi tena. Basi tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba ndugu yangu, kwa chochote kile ulicho nacho, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha.
Kupitia hicho ulicho nacho tu, hata kama kikuwa kidogo sana, kitawafikia wale watu walioko kule Dodoma, walioko kule Tunduru, kule Rombo na kule Mara. Yaani wewe ndio umesababisha nao wapokee kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataacha nyumba yako, Mungu hataacha biashara yako, Mungu hatakuacha. Hata kama unaumwa lazima akushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo sadaka yako, tumtolee Mungu mbele za Bwana. Mwambie Mungu usinyamaze kimya wakati unapompa Bwana. Wewe tamka tu, mwambie Bwana nakutolea, naomba, naomba hii sadaka yangu itakapofika kule Tunduru, neno lako litakapofika, e Bwana, naomba Mungu ukaniguse na mimi, ukaniguse na mimi, ukaguse familia yangu, ukaguse nyumba yangu. Inua juu, inua juu tuombe. Inua tu juu. Yes, Lord. Baba, tunakushukuru tena. Tuna kila sababu Mungu ya kukuinua wewe juu ya vitu vyote. Asante Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo tena, e Bwana, ambayo imekupendeza Mungu tukakutolee, ambayo e Bwana ulisema tukutolee wewe, ile watu walioko kule Tunduru, walioko kule Rombo, e Bwana, walioko kule Kenya, Taveta, walioko kule Uganda, e Mungu, watakapopata neno lako kule Mara, Musoma, e Mungu wetu, Bwana wangu na Mungu wangu, usiwaache. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako ambao tayari e Mungu kule Dodoma wanaendelea kutupata sasa. Baba, ukawafungue wana wako. Endelea Mungu kuonekana mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunatamani Mungu na jirani zetu e Mungu walioko kule e Bwana Yesu, kule Malawi na kule Zambia na kule Msumbiji, e Mungu, waendelee kupata neno lako. Baba, tunakuhitaji wewe Mungu wa Israeli, tunakuhitaji Jehova Nisi. Tunakushukuru kwa hatua kubwa ambayo Mungu unaendelea kuifanya kwa ajili ya ujenzi wa minara ya Jehova Nisi. Tunakushukuru e Bwana. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu, kapokee sadaka zetu, pokea e Mungu zikanene kwako. Mwangalie baba yule na mama yule aliyenyoosha mkono wake e Bwana, akikutolea wewe kwa ajili ya neno lako likawafikie watu walioko kule Tunduru, walioko kule Musoma e Bwana, walioko kule Rombo na walioko kule Dodoma e Bwana, na maeneo mengine yote e Bwana ambayo Mungu hatujafika. Tunatamani e Bwana wa ajabu, Roho wako Mtakatifu e Mungu akatuguse tena katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba, tunapokwenda kutolea, asante kwa tunaamini Mungu amesikia, na hakika Bwana utatenda kwa ajili ya maisha yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Njoo toe sadaka yako, njoo toe sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba tubaki hivyo hivyo tumeketi, lakini hawa watumishi ni vijana wana nguvu. Haleluya. Kwa hiyo watasimama kidogo. Tunataka kukazia tu kitu kimoja ambacho kwa makusudi mazima mtumishi aliacha ili tukikazie wakati huu wa kutoa sadaka. Haleluya. Utakuta katika Biblia hii bahari ya Galilaya ilikuwa ni darasa zuri sana kwa wale wanafunzi wa Bwana Yesu. Na sasa tutakwenda kusoma tuone kwamba hapa alikuwa anawafundisha kitu gani, na tuone hata sisi anatufundisha kitu gani. Na hilo somo liko katika Mathayo ule mlango wa 14 mstari wa 22. Nitaanzia hapo. Nikasema hii bahari ya Galilaya ilikuwa ni darasa zuri kwa sababu hata mtumishi aliyetupa neno alitupa darasa lingine katika Marko 4 akaingia mpaka 5. Na hili ni funzo tofauti kabisa, wala hayashikamani, yaani hayahusiki kwa siku moja, ni funzo tofauti kabisa. Neno linasema mara akawalazimisha, sema akawalazimisha. Mara Yesu.